What's popping? It's a beautiful day. Wanasema Jumatano ni siku fulani ambayo iko katikati ya kuelekea weekend na kuweza kuanza mwanzo wa wiki.
No week, yes.
Na by the way, nimeweza kuanza mwanzo wangu wa wiki, naweza kusema vizuri kabisa kwa sababu I was just waiting for it, na kweli Mungu akawa amesaidia. Na leo hii kupitia PMTV2 nimepata mgeni, na huyu mgeni by the way, kwa watu ambao mnaofuatilia mitandao ya kijamii, mi by the way na ni mtu ambao binafsi najiongelea mimi namfuatilia sana kwa sababu anachokizungumza ni kweli, vipo katika jamii vinatuzunguka, lakini ukiachana na hivyo amebase katika sehemu nyingi nyingi sana. Sitaki kuongea mengi, ni kijana mpambanaji, smart guy. Mimi naitaga msukuma wangu. My good friend of mine anaitwa HUSTREL BOY, si ndio?
Yes, boss.
Hivi real name yako unaitwa nani?
Mimi.
Yeah, I want to know it.
I think you can hide it.
Jamani, why?
Kwa sababu za kiusalama zaidi.
Ah, sema Wasukuma, Wasukuma unajua mna nini? Eh, kwani mnakoga ile mna zile conditions zenu hivi, yani mkikataa kitu mmekataa yani.
What we have. Sisi ni watu wa misimamo. I can say that.
Really? Okay, by the way, ilikuwaje ukasema mimi I want to start to be content creator, au ni wewe mwenyewe tu umeamua tu mimi niwe najirekodi kuzungumza hivi nifikishe ujumbe kwenye jamii?
Siku ya kwanza ambayo nasema kwamba nilianza kufanya hichi kitu, ilikuwa tu niko zangu tu kwenye gari, natoka zangu nyumbani kwangu naelekea ofisini kwangu, umeona.
Okay.
Nilipata tu muhamko wa kushika tu simu na kuiweka mbele yangu, nikasema kwamba let me try something.
Okay. Okay.
So katika kujikuta kwamba nachukua simu najaribu, nikaweka kitu nikaona kimenyoosha.
Yeah. Kimetembea, okay.
So nikapenda, umeona. Nikasema kwamba yani nikawa tu, kwa sababu mimi muda ambao naupata ni sio mwongo, napata muda nikiwa kwenye gari tu peke yake. Kwa sababu nyumbani kwangu siwezi kufanya kwa sababu nina watoto, umeona, na nina mama, so na uwezo wa kufanya hata chumbani kwangu, lakini nikasema kwamba hii kitu itakuwa ni kizuri ni kwenye gari.
Okay.
Na pia kitu kilichonisukuma zaidi kuingia kwenye hiyo, nahisi ni stress fulani hivi ambazo zilikuwa zimetokea. Kwa hiyo
Kumbe, okay. Okay.
kwa the day ambayo yani nikasema kwamba ili niweze ku chill up with people, what should I do? Umeona, nikaamua kwamba better to find something ambayo itani chill up ama itani connect na watu ambao sio watu nawajua, sio watu wanaonijua, umeona.
Okay.
So that nikaamua tu kutengeneza vibonzo vya design kama hiyo. Hiyo, yeah.
Okay. Vibonzo lakini at the same time tunapata elimu ndani yake, si ndio?
Yeah, ni kweli, yeah, ni kweli.
Okay. That's the starting point. Ukiachana na content creator, kitu chingine backup yako wewe kama wewe hapo HUSTREL BOY, unajishughulisha pengine na nini yani?
Mimi nifanya biashara, duka pale Kariakoo, mtaa wa Grey na Msimbazi tu, mtaa wa kwanza kabisa niko pale, yeah.
Okay. Okay.
Nauza abaya za wamama, umeona. Islamic abaya.
Nice.
Wanaonijua wananijua, umeona. Natambulika kwa jina la Baba Hajra Fashion. Yaani ukifika tu Kariakoo, yeah.
Mashallah, Baba Hajra.
Baba Hajra Fashion. Binti yangu wa kwanza. Kwa hivyo, yeah.
Okay.
Kwa ndo biashara yangu ndo hiyo. Pia ni vitu vingine ni kama nilivyokuambia, the other things just put to the bucket.
Okay. Okay, by then nimekuwa ukizungumzia sana sana mahusiano. And that's why nikasema kwa sababu mimi napenda mapenzi, tena kwenye engo ya kujifunza zaidi.
Yes.
So nikasema let's talk about this. Sasa hivi mahusiano kiukweli yamekuwa ni changamoto katika upande wa kiume na katika kwa upande wa kike.
Yeah, ni kweli. Wa kike pia, yeah.
Kuna hii scenario sasa hivi imekuja 50-50. Walianzisha wazungu lakini naona sasa hivi imekuja hadi hapa wabongo.
Mpaka wabongo wameamua kuleta.
Unaona hii 50-50 walioanzisha sasa naweza kusema sisi watoto wa kike. Je, iko sahihi au haiko sahihi?
50-50 maybe kwenye engo ipi?
50-50 maybe kwenye engo maybe ya finance, labda tuseme yani 50, yani wao wanavyosema sana, yani kwamba mimi nikitoa na wewe utoe, yani sio like mimi najitoa zaidi alafu wewe it's like kama
Kwanza let me correct you kwamba pesa ya mwanamke haiwezi kuhusika kwenye majukumu yoyote ya ndani ya nyumba ama ndani ya familia.
okay. Really? Mbona kuna hapo wanawake wanasema oh, mimi natoa pesa then
Anaamua. Mwanamke akitoa pesa yake kufanya kitu, yani anaamua kufanya, kusaidia, ameguswa mwenyewe. Na sio kwamba wewe umetaka ama sheria inamruhusu. Kwa sababu hakuna sheria inamruhusu mwanamke aweze kutoa pesa yake kwa ajili ya kitu fulani.
Oh, okay.
Yes. Yani maybe amefanya tu msaada, maybe hapa nimsaidie mtu wangu amekwama, let me help. Mimi mwenyewe pia mpenzi wangu ananisaidia sana. Yani nampongeza sana kwa hicho kitu. Yani mpenzi wangu akiona nimekaa niko bored na niko hivi na hivi, anatoa kadi yake ananikabidhi, ananiambia namba simu unaijua, take the money you want tomorrow.
Yeah, that is.
Wow.
Maana ananisaidia pale ambapo mimi nimekwama. Sio kwamba eti ndo ameamka asubuhi anunua umeme. Ah, no, hiyo sio kazi yake. Hiyo ni kazi ya mwanaume, na mwanaume ambaye alikuwa ni kamilifu kabisa kutoka juu mpaka chini. Let's go to your topic ama to your point kwamba kuna 50-50. Hakuna 50-50, ila tu ni wanawake ambao wameamua kujivika joho la ukiume kwenye dunia ya sasa. Umeona? I can say kwa sababu naweza kwamba mwanamke anaambia kwamba mwanaume ukichepuka na mimi nitachepuka. Hiyo huwezi kusema kwamba ni 50-50. Hiyo ni kwamba umeamua kuingilia madaraka ama kuingilia vitu ambavyo sio vya kwako. Sababu mwanaume akichepuka ni sawa, tuonekane mwanaume ambaye ni malaya hata hivyo. Hata sasa ataonekana yule jamaa ni malaya, kila mwanamke atembea naye. Sifa yake bado itakuwa ina, yani iko very good, umeona, kwenye jamii. Hata kama ikitokea vipi anaweza akaenda kumuoa hata binti yoyote na akakubaliwa. Lakini mwanamke kwako ni ngumu. Ikionekana kwamba ni malaya, umetembea na huyu na huyu na huyu, leo Samili siwezi kuja kukuoa wewe over my dead body. Hata atokee nani, hawezi kuja kuoa. Kwa sababu gani? Tayari heshima yako ishashuka. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye hizo engo hapa hakuna sa 50-50.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hiyo kikawaida wanaopaswa kucheat ni wanaume.
No, hamna mtu anayepaswa kucheat.
Ne?
Umeona? Na ndio maana naambia kwamba kutulia na mpenzi mmoja ni kitu kizuri sana kwenye dunia ili kuepuka manuksi, malaana, mabalaa, makolokolo ya kila aina. Unajua cheating inaleta causes kwenye mwili. Ama hujui?
Yes, I know.
Unakuwa unapata bad energy, unakuwa una soul ties and other stuff. Unajua hicho kitu kwanza?
Yes, I know, but not in deep in that way.
So you should find the deep kuweza kujua zaidi, kwa sababu unaambia kwamba kutulia na mpenzi mmoja kutakusaidia sana kuweza kujikeep away na hizi laana ama na misukosuko ambayo ipo. Watu wengi sana sasa hivi wanakutana na vitu vingi sana kwenye maisha yao na hawajui wapi walienda, umeona, ama wapi walipita by mistake. Kwa sababu unakuta kwamba mtu alitembea na Fatuma, akatembea na Zuhura, akatembea na Aisha, akatembea na Mwajuma, four people, umeona.
Okay, sure.
Huyu Aisha ana mpenzi wake, mpenzi wake ana mpenzi wake, mpenzi wake ana mpenzi wake. Kwa maana cycle yake inakuwa ni kubwa sana. You never know.
Okay.
Katika hao wote hamna mtu ambaye anaweza kana hizo bad energy ama na kitu ama nayo malaana wala manuksi. Ila yule mpenzi wako wa mpenzi wake wa mpenzi wake akawa na mpenzi wake ambaye ni mtu ambaye sio msafi, sio vipi, akatoka akaenda akampa huyu, akabeba akaleta kwako. Na kuna watu ambao ni very culture, ukiwekea watu wanakuwa wanabeba haraka sana.
Kina sisi.
Kina umeona?
Okay.
Yaani ukiguswa tu umeona umevaa, yani imeshajaa, yes, umeona.
Yeah. Ishajaa. Yes.
Kwa unajikuta kwamba sasa wewe unaamka ulikuwa unapata kama mfano unapigwa simu za deals, upigiwi tena. Umeona? Ulikuwa kuna watu ambao walikuwa, yani unakuta kwamba hata wale close friend wako ambao walikuwa wanakupa help and everything wanapotea.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ushajifunga na vifungo ambavyo kutoka kwake ni lazima mpaka uende sijui wanasema kwamba sijui kuna namna za kwenda nini wanasema ile kujitamkia, sijui kitu gani, kujivust, manifest maana yake ni kwamba kujitamkia baraka.
Kujimanifest, si manifest, si kujitamkia baraka, yes.
Hiyo kujivusha, sijui kujitoa.
Wengine wanasema kujisafisha, uende ukajisafishe. Wengine wanasema uende baharini ukaoge maji ya bahari, ukatoe nuksi, maji ya chumvi, chumvi ya mawe uoge.
Baharini, maji ya chumvi, sijui weke chumvi, sijui Yes, umeona.
Naonaga huko Instagram. Yeah.
Kwa maana zote hizo anakuwa anafanya ili kuweza kutoa bad energy on your body, umeona? Kwa sababu bad energy nyingi zinakumba vijana wengi sana na people that didn't even know that.
Yeah, sure.
Umeona? Tukiongea tu kwenye ile reality ya kweli kabisa, watu wengi wanakuwa hawajui. Watu wanafanya, mtu anaona labda fahari kuwa na wanawake wengi, anaona ni ufahari kabisa. Kumbe hajui kwamba anakuwa anajifunga na vifungo ambavyo wewe mwenyewe hawezi.
Hata riziki pia unaambiwa.
Yaani ukisha kuja kwenye kitu cha kifungo, maana yake ni kwamba mchawi anapokuja kufunga kile kifundo kwamba hapa namfunga Zuhura, maana yake ni kwamba anafunga kuanzia riziki yako, muonekano wako na kila kitu.
Okay.
Umeona? Ulikuwa unapigwa simu saa 12 alfajiri, unakuta mpaka saa 5 upigwi simu. Wewe unazipiga simu kuziforce.
Yeah, sure.
Umeona?
Okay, hapo hapo kuna post yako moja niliona ulipost na ukaizungumzia hiyo kitu.
Yeah.
It's like ukasema wapenzi wawili wakikutana, especially kwa sisi wadada, akikutana na mpenzi wake akiwa yuko kwenye siku zake za period, kuna hao watu wawili inakuwa ni ngumu sana kuachana. Alafu ukaishia tu katikati haukuimalizia, pengine mwenzetu labda una mengi unayofahamu, it's like the blood ndo inatengeneza kama agano au ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka hawa watu kweli wakishiriki tendo la ndoa akiwa yuko period wasiachane?
Hivi kwanza ulishajua kuhusu damu yako? Unajua damu yako ni ya thamani sana.
I don't know.
You don't know about it?
I don't know about it.
Just find it, you can know it.
Okay.
Umeona?
Okay.
Angalau wanafunzi wengi sana wa chuo, nakurudisha nyuma kidogo, wanafunzi wengi wa chuo hawajui kutunza pad zao.
Umeona, mwanafunzi wa chuo akishamaliza kutumia ile padi yake akiwa mwezini, na kuanzia mbali, kwa sababu ili uweze kujua kitu kwamba hiyo damu yako ya hedhi ina thamani kubwa sana. Umeona, anachukua ile padi yake anaenda kuweka kwenye dustbin nje, ama anafunga kwenye mfuko anatupa barabarani. Yani anakuwa hajali kuhusu kile kitu ambacho kilitoka kwenye mwili wake. Lakini be honest kabisa, damu yako ya hedhi inaweza kukufunga wewe msichana, wewe kama kwanza usizae, akakufunga na yani na kila kitu anaweza akafanya.
Okay. Really?
I'm telling you this, find, kwa tafuta watoto watakwambia.
Oh, okay.
Mtu anaweza akatumia damu yako kukuchezea wewe vibaya mno, usije ukazaa mpaka unakufa, ama ukawa na kila wewe una bleed kila siku kila siku kila siku, yani ama ukiingia na mwanaume, yani ina maana damu, ndio maana naomba kwamba kitu kinacholindwa sana ni damu ya hedhi.
Ah, ndio maana tunaona kuna baadhi ya watu wakishamaliza period zao zile pads zao wanaziweka kwa pamoja wanazichoma.
Wanazichoma, yes, hiyo ni good way kabisa.
Okay.
Na ndio hata hicho kitu pia ukiambia, hata mkijaribu kuwafundisha wasichana wenzenu, mjaribu kuambia kwamba pad zao ni za muhimu sana, watakuwa waziweke, wazikata kama wanaweza kuzikausha, ama wanaweza wazitafute sehemu ambapo safe, wachimbie fresh, hapo ni sawa. Haya, turudi kwenye swala lako uliuliza kwamba kwa nini watu wakiingiliana wakiwa kwenye kipindi cha period ngumu kuachana. Hiyo mnakuwa mmeweka wanasema kwamba ni maagano ya damu. Umeona? Kwa sababu yule mwanamke anakuwa yuko kwenye, yani yuko kwenye kipindi ambacho wanasema Mungu wangu, sasa hiyo ni kitaalamu zaidi Zu.
Okay. You just say it.
Na mimi nasema tu kwa Kiswahili, maana mwenye wasiwasi wakaona mimi ni msomi, sio msomi sana, sijasoma sana, so I don't know anything, ila tu I tried maybe to put this in good way ili watu waweze kuelewa kwamba unapoingiliana na mpenzi wako kwenye kipindi cha period ni kama mmeweka maagano, kwa sababu kipindi cha period kwanza mwanaume hatakiwi kabisa kusogea na mwanamke.
Hapo hapo. They said kwamba ukiwa period ndio kipindi ambacho nyinyi wanaume mnatakiwa muwe karibu sana na wanawake.
Kuna caring na kuna sex.
Okay.
Umeona hapo, hivi vitu viwili vizuri natoka we start with care, we start with this kwamba inakuwaje mtu anakuwa na mnini akiingilia mwanamke wake anakuwa, kwa sababu pale mnakuwa mmeweka maagano, yani hapo mnakuwa yani mmeweka makubaliano, yani hicho ni kiapo cha damu, kwa sababu when you sex with that woman, umeona tundu yangu mimi ya ume inakuwa inapokea.
Aya, ehe.
Unajua watu wengi wanakuwa hawajui, umeona, yes, inafyonza the blood from you, you see, so
Ah, inapokea. Okay, na kama inafyonza. Oh, okay. Ah. Okay.
umeona ina maana kwamba ina carry, maana ile inaitwa ni carrying.
Okay.
Kwa maana inavyokuwa na carry, kuna maana inakuwa inatengeneza bonding kwenye penis yake. Na mimi sijui sana, nimejaribu tu kuongea, wataalamu wasije wakasema kwamba wasije wakajaribu kuja kuni nini, umeona? Yes, umeona, kwa inatengeneza bonding, umeona, between you and him.
Okay.
So nyinyi watu mnaweza mkagombana mkafanya kila kitu, lakini kuachana kwenu inakuwa ni ngumu sana. Nauliza watu wengi sana, hata kama ukija kupitia the comment section, 60% ya watu wengi wana confirm hicho kitu kwamba ni kweli, kwa sababu anaweza akajikuta kwamba aliachana yule mtu kwa ugomvi na kila kitu, akapata mtu mwingine wakatengana, lakini hisia na mawazo yapo kwa yule mtu wake.
Okay. Hapo hapo kwenye kuachana au aidha kwenye kutengana au kung'ang'aniana. Siku hizi kuna situation ambazo watu tunazipitia. Naweza kuzungumzia kwa sababu mimi pia ni binadamu. Tunazozipitia, unakuta watu wapo kwenye mahusiano lakini kwa kitu fulani. Ushanielewa? Mimi siendi si kwa Samira hapa kwa sababu nimemwona Instagram anafanya content, ngoja niende na mimi akinipost, unajua zile, au kuna mwingine anakuona ba huyu tapata hela, au kuna mwingine niwe naye tu. Unajua kuna wale wanaume kwamba yaani huyu dada mimi natakaga kuagana, yaani uwepo tu kwenye uwepo wake, lakini kuna pengine labda kuna mkaka au mdada anayempenda yuko behind.
Because of fame, yani.
Hii imekaaje yani? Yani kama wewe as a man unaweza ukaweka katika engo gani? Yani watu watakao wapendeje, wapendane vipi yani?
Kwanza nikwambie kitu moja Zu, tuingie kwenye ule ukweli kabisa. Sasa hivi kwanza, sasa hivi yani this is happening and yani this is happening and happening, na mimi naweza kusema kitu, naweza kusema badala ya watu wengi ama watu wengi watakuja kuni correct, umeona.
Ya ukweli. Yes.
Sasa hivi mapenzi ya kweli hakuna.
Really?
I'm telling you this. Hakuna kabisa mapenzi ya kweli. We are try, umeona, tuko kwenye hizo hengo, lakini mapenzi ya kweli hakuna, kwa sababu mimi sasa hivi naweza nikaoa mwanamke wa mtu na wewe unaweza ukaolewa na mwanaume wa mtu, umeona.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah.
Tayari watu washaeka bonding zao huko, washachanjana, wakabadilishana damu and other stuff, wakakaa wakafanya mapenzi wakiwa kwenye period and other stuff, umeona.
Mm. Mm.
So wewe unavyoingia kwa yule mtu ama unavyokuwa kwa yule mtu, anakuja kwako, anakuja kwa ajili ya manufaa yake binafsi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Mfano hai tu, siwezi kuzungumzia mambo ya watu, lakini mwangalie, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatembea na yule dada designer, umeona, ambaye na shoe designer yule Deo Classic.
Mm. Ah, alikuwa anatembea na shoe. Yeah. Yes.
Did you see him? Umeona?
Mm.
Maybe alienda kwa shoe akiwa na kitu chake anachokitaka. Angalau mfano hai Gigymoney, wanaume wengi ambao
Mm.